Huu mkanda ambao aenda kupigana Richard, ni mara yake ya kwanza kwake yeye kuutetea. Ulishia kuja hapa Tanzania huu mkanda? Ulishapigana bondia mwingine ambaye alipigana ambaye yuko chini ya Mafia?
Yes. Huu mkanda bwana ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana WBO Middle Africa. Ni mkanda ambao Richard Mtangi anaenda kucheza na Habib Kainde Giwa kutoka Ghana. Historia wa huu mkanda, ukweli kabisa, aliwahi kuuchezeaga Hassan Mwakinyo way back, akucheza akanyang'anywa mkanda na shirikisho linahusiana na huo mkanda. Sasa baada ya kunyang'anywa, tukaona haiwezekani, sisi wa Tanzania huu mkanda tunauhitaji, tunaurejeshaje? Tukasema Richard katutunzie heshima yetu kama Watanzania, na ndio maana Richard akasema mimi niko tayari kuitetea nchi, kuisimamisha tena bendera ya nchi kwa kupigana, kwa kucheza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaurudisha tena. Na Richard akasema nikiurudisha nitauchezea huu mkanda tena, nitauchezea tena, kwa maana hatautetea na atautetea tena. Sio kama ambavyo wengine wamefanya, amepigana ameuchukua, alafu amekaa nao tu chumbani mpaka wenyewe wakasema "Ah, hapana, tuchukulie, tuletee mkanda wetu." Umeelewa? Richard akasema nitautetea na nitautetea na nitautetea, na ndio maana tukasema okay fine, mikoba hii hapo. Watanzania wanataka kuona huu mkanda kweli wa WBO Middle Africa ukirudi tena nchini kama ambavyo ulipokonywa kutoka kwa mtu kurudi kwa wenyewe.
Mtakuwa na mapambano mangapi ukiachilia main card ya Richard?
Tutakuwa na bout isiyopungua 14. Kati ya hizo 14 tutakuwa na bout moja ni exhibition ya watoto wa miaka 10. Watacheza kwa raundi nne, lakini bout hizo ambazo ni 14, ya kwanza atacheza Richard Mtangi na Habib Giwa kutoka Ghana, watacheza mkanda wa WBO Middle Africa. Kalola Mili atacheza na Gracious Simwalizi kutoka Zambia. Ibrahim Mafia the Thank You Knockout Master atacheza na Rama Krishna kutoka India. Ninavyokutajia opponent mamangu ni mabondia namba moja kutoka hizo nchi. Atulete mapapai sisi, atulete mabondia walio chini ya miaka, walio juu ya miaka 40.
Hata India pia.
Sisi tunaleta vijana wanakuja kucheza ngumi, lakini pia atakucheza Idi Pialali na Mohamed Diaro kutoka Benin. Atacheza Semale Welem na Emmanuel Martin kutoka Ghana. Huyu Semale atacheza mkanda wa WBO Africa Light Heavy, ni mkanda mkubwa sana. Frank Shagembe na atacheza na Aluna Osman kutoka Ghana, lakini pia atacheza mkanda wa WBO Africa Heavyweight. Ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana kwenye usiku mmoja mikanda hii inachezwa. Niseme wazi, hakuna Tanzania tangu iumbwe imetokea, ndo for the first time tarehe 31 pale viwanja vya Posta inatokea siku hiyo, usiku huo mikanda ya WBO weight tofauti inachezwa kwa pamoja. Atacheza Tano Juma na Simon Ngoma kutoka Zambia. Amili Matumla atacheza na Sebastian Deo kutoka Tanzania. Saidi Kim na Saidi Mkola kutoka Tanzania. Aoga Mwita atacheza na Oscar Richard kutoka kambi ya Narcos. John Patrick atacheza na Kato Machemba. Yusuf Changalawe atacheza na Abdul Kisenga. Shauri Asmani atacheza na Saidi Faraji. Shafia atacheza na Mad Junior. Tunaomba Watanzania, bila nyinyi hakuna boxing, na bila nyinyi hakuna Mafia Boxing Promotion, na bila nyinyi huenda ikawa mikanda yote tunayozungumza hapa isibaki ikarudi kwa wenzetu. Sasa ili isirudi huko, tunaomba uwepo wenu kwa wingi sana. Mkiwepo pale kwa wingi, mkishangilia kwa wingi, hawa mabondia wanapata energy extra ya kucheza vizuri, ya kutetea mikanda na kurudisha heshima ya nchi kama tunavyohitaji.